Wawape nafasi watoto wao, kwa sababu hauwezi jua kwamba siku moja atakuwa nani. Sisi tumefanikiwa kufika hapa tulipofika kwa sababu wazazi wangu walinipa nafasi ya kuonyesha na kufanya kile ambacho ninakipenda. Kwa hiyo niombe tu wazazi wote waendelee kuwaunga mkono watoto wao wanapoonyesha interest za kutaka kujiunga na kuweza kushiriki mashindano mbalimbali ya urembo. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwataka waandaaji na kuwaomba waandaaji wote, si tu wa Miss Arusha, kwa sababu tupo kwenye mchakato wa kumpata Miss Tanzania. Lakini ili tumpate Miss Tanzania, maana yake mashindano haya lazima yaanzie kwenye level ya wilaya, yaje level ya mkoa, mwisho wa siku tuweze kufika kwenye level ya kuweza kumpata Miss Tanzania. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kuwataka waandaaji wote wahakikishe kwamba wanazingatia haki, wanazingatia usalama pamoja na utu wa washiriki wote wanaoshiriki mashindano haya. Na nisema wazi kwamba sisi kama serikali, kwa sababu sasa hivi tumeruhusu mashindano haya na tunatarajia kabisa kwamba mashindano haya yatakuja na sura mpya, hayatakuwa na sura ya unyanyasaji wa kijinsia kwa washiriki, hayatakuja na sura ya kuwanyima haki zao washiriki. Kwa
Vipi mtazamaji wa Atowntv, uko na mimi Gerard Jackson, na hapa leo tuko katika mashindano ya Miss Arusha, na hapa mbele yangu kama unavyoniona niko na Miss Arusha 2008 na si mwingine anaitwa Glory Kokoye. Dada Glory, mambo vipi?
Poa sana. Naitwa Glory. Coco is my traditional name.
Wow. Niko na dada Glory hapa. Dada Glory, leo tumekaribia katika mashindano ya Miss Arusha mwaka 2018. Unajisikiaje kwanza kuwa hapa?
Najisikia furaha sana.
Ndio.
Ni kitu kizuri. Tunakumbuka vitu vingi na tunaendelea kuona ni kitu ambacho pia tunapata warembo wengine wapya wadogo, lakini wanakuwa na vitu tofauti pia, wanaenda kuiface dunia kwa namna nyingine tofauti, lakini ya kiurembo zaidi.
Ya, mambo vipi mtazamaji wa Atowntv, tunakwambia we rock from north, na mbele yangu niko na mwanamitindo lakini pia ni designer wa mavazi kutoka jijini Arusha na si mwingine anaitwa Adil. Brother, mambo ni aje?
Mambo mazuri sana kama kawaida.
Uko poa kabisa? Karibu katika mashindano ya kumtafuta mlimbwende wa jiji la Arusha.
Shukran brother.
Ya, unaongeleaje swala zima la urembo wewe kama mtu wa fashion?
Swala la urembo, urembo kwanza ni muonekano na namna jinsi mtu anavyoweza kukubali kutengeneza identity yake na kujiweka katika mtazamo mzuri unaoweza kupresent your identity, kwa sababu tunapozungumzia urembo tunazungumzia kuanzia kwenye uumbaji, tunazungumzia kwenye Genesis kwa sisi wa Kristo, kwamba Mungu alivyoanza kumuumba mwanadamu, namna gani alivyomuunda kwa utashi wa aina yake. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la urembo tunazungumzia uumbaji in general. Kwa hiyo tunapokuja leo katika mashindano ya Miss Arusha kwa ajili ya kumpata mrembo, ni moja kwa moja tunaenda kutimiza, naweza nikasema, uumbaji wa Mungu, ili kwamba tuweze kuona mtu gani anaweza kuwakilisha jiji la Arusha kama balozi wa mashindano ya Miss Arusha, ili aweze kwenda Miss Tanzania na kutuwakilisha katika ulimwengu.
No. Ya, asante sana brother. Brother G, unaongeleaje kuhusu swala zima la umisi kwa watu ambao wanaona swala la umisi ni kama uhuni? Wewe unaliongeleaje hilo?
Yaani hata hilo sio swala la kuongea kwa sababu yeye ni maswali ya siku nyingi sana. Hilo swala tushalivuka, yani muda. Yaani swala la umisi, kuzungumzia swala la umisi ni uni, swala la mziki ni uni, tumeshalivuka muda.
Na
Hiki ni kiwanda sasa hivi.
Naam, na kwa swala zima la sanaa ya umisi na sanaa ya uimbaji ambao unafanya wewe, ambao umekuwa ni kinara mkubwa sana kuwakilisha mziki wa hip hop kwa kanda za kaskazini, unaongeleaje kuhusu swala zima la kukuza vipaji vya umisi hususan kwenye mkoa wetu wa Arusha?
Nafikiri ni kitu cha msingi kwa sababu ni kiwanda kikubwa, na kiwanda kama ni kikubwa lazima kianzie chini, na ni kitu kizuri. Sasa hivi tunaona pia Miss Arusha imekuja kwa ukubwa wake. Kwa hivyo hii nafikiri italeta changamoto, italeta mwamko tena wa kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hivyo nafikiri watu ambao wana talent wanafahamu, na watu ambao wapo kwenye hii sekta pia wanajua cha kufanya.
Naam, asante sana. Hii ni Atowntv unaiangalia, tunakwambia we rock from north.
Atowntv.
Unaangalia Atowntv.